Aya, kutoka pale nataka turahisishe kidogo kukumbuka vitabu teule. Vitabu viteule tumesema kuna Nguu za Jadi, Mapambazuko ya Machweo na nini? Na Bembea ya Maisha, si ndio? Kwa hivyo na tunaanza hapa na tamthilia ya Bembea. Wewe unakumbuka Bembea vipi? Ama tuanze na Nguu za Jadi. Tuanze na Nguu za Jadi ndio rahisi. Mimi hufunza wanafunzi. Jambo la kwanza, vitabu vyote wakati ulisoma na mwalimu. Hukusoma, ulisoma mwalimu alikuwa anazungumza lakini alikuwa peke yake wakati mwingi. Wakati mwingine ukisoma unalala. Mwalimu akifika mahali kesho ndio mnaanza na yeye. Hapana, kabla hujafanya mtihani wa kanseli lazima usome mara tatu kila kitabu. Unajiuliza unasoma wakati gani? Ukitoka hapa leo wewe utaenda malishoni, si utaenda pale? Si unapaswa kuwa umebeba kitabu. Unaenda hivi hivi. Unaenda hivi hivi tu. Utakuwa umeketi na rafiki zako pale mnacheka bure. Si mcheke na mmebeba Bembea. Bembea masaa 4 umemaliza tu. Hata si manne tatu. Asubuhi ukiamka saa 12, ikifika saa 2 ushamaliza saa 1. Mnakuwa wanafunzi wawili, unakuwa Sara na wa Neema. Unakuwa Dina na wa Sara. Unakuwa Buju na wa Neema. Tunamaliza dakika 1. Hata tukiwa wanne kwanza ndo kasi. Tukisoma wakati huu mnasoma, tunapumzika kidogo, unasoma, unasoma. Nguu za Jadi ndio kidogo inahitaji masaa 4, 8, 8, 8, 8 au 9. Lakini ikisoma kurasa za kwanza 4, unasoma zinazofuata 4 ndio nipumue kidogo. Hivyo hivyo tunakamilisha. Unapaswa sasa kuanza kufanya hivyo. Alafu anaambia wanafunzi ili pia ukumbuke, tukimaliza kusoma tuelezane kwa lugha ya mama, ni Kikamba, tuelezane kwa Kikamba kwanza. Magwasha sasa vile alienda nikueleze. Hata mkienda nyumbani, kwa sababu huwezi enda ukisoma hivi kwa njia, tunaelezana. Zile ngumzo unafanya sasa hivi na unagojea mtihani hazisaidii. Si ndio? Maana mkieleza sasa unapaswa kwa sasa hivi unamuelezea swali la kemia mkienda. Na kuuliza unafanya vipi? Hivyo. Mkisimama pale kuchukua uji, labda kula, mnapaswa kuwa mnazungumzia mambo yale. Mko pale nje mnapunga hewa kidogo, mmeketi. Unamwambia hadithi sielewi vizuri. Hebu niambie wahusika ni kina nani? Unakumbuka wote. Lakini mimi huwa nakumbuka hao wahusika, nafunza watoto kukumbuka hivi. Familia. Familia katika Nguu za Jadi. Nakumbuka Nguu za Jadi ni rahisi sana. Hata shukuru Mungu hujapata Chozi la Heri. Wahusika wa Chozi la Heri walikuwa zaidi ya 59. Sasa hivi wa Nguu za Jadi ni 20 na ngapi? Na 6. Nusu ya hao ni 26. Huwa natafuta familia. Familia ya kwanza, familia lazima iwe na baba na mama na watoto. Kuna familia ya Magwasha na nani? Mrima. Huwa naandika hivi. Magwasha, na nasema hapa kuna Mrima. Unakumbuka kwa kasi. Alafu naleta watoto wao hapa wawili. Sayore na nani? Na Kanjewa. Nikitoka pale naenda kwa familia ya pili ambayo ni ya Sangilu, na mkewe anaitwa nani? Sangilu. Sangilu, mkewe anaitwa nani? Kitabu kimenyamaza, kimemwita tu mkewe. Kimemwita tu, kimenyamaza, kimesema tu mkewe. Si ni sawa? Utasema tu mkewe Sangilu. Na ana nini? Ana mtoto mmoja anaitwa nani? Mashauri. Achana na masuria wa Sangilu. Kwanza zungumzia Mashauri. Alafu kwenye mabano pale weka Cheia ndio ukumbuke. Ukiweka pale Cheia utauliza huyu Cheia ni nani? So unajua alikuwa anampenda Cheia Mashauri. Alikuwa anataka kumuoa lakini akapokonywa na nani? Na babake. Tunaenda familia ya tatu ya Mtemi Lesulia. Mtemi Lesulia ana mkewe anaitwa nani? Nazia. Hapa ndio tunamwandika ule rafiki wa Nazia. Anaitwa nani rafiki yake? Mgwashu. Rafiki yake ndio tumkumbukie hapo, Mgwashu. Alafu ana watoto wangapi? Watoto wawili. Nani na nani?
Ngoswe. Sasa kwanza andika Ngoswe, tutazungumzia Ngoswe baadaye. Unajua ni wa nani? Ngoswe na nani mwingine? Mdado. Mdado. Ngoswe na Mdado. Wawili. Lakini tunakumbuka Ngoswe alikuwa ni mtoto wa nje ya ndoa, watu ambao ni wazizi, ni wazizi ambaye ni Nazia na nani? Sangilu, wakajifungua Ngoswe. Lakini muandike tu kwa Mtemi Lesulia. Kisha kuna Lonare. Andika sasa Lonare, umejua vile unaandika. Lonare mkewe anaitwa nani? Kitabu kimenyamaza, kimemwita tu mkewe, si ndio? Haya, ana watoto wangapi? Tumetajiwa sana kuhusu Lombo, si ndio? Lombo ametajwa sana. Kisha tunajua na ndugu wawili ambao wako ng'ambo. Umeitwa tu kwenye kitabu, ndugu wangapi? Wawili. Hiyo familia imekamilika. Wametajwa tu, lakini Lombo ndiye tumepewa jina. Kisha kuna familia nyingine, na hii ilikuwa inapaswa kutoka hapa. Nani anaitwa Mzee Tesi? Ni nani? Mzee Shauri samani. Mzee Shauri ni nani? Na ana mkewe. Mzee Shauri ni babake Magwasha. Mkewe anaitwa Bi Tesi. Alafu sasa unateremsha hapa sasa, wakajifungua nani? Magwasha. Mzee Shauri na Bi Tesi wanajifungua Magwasha. Kisha kuna Mbugulu, kuna familia Mbugulu lakini huwa imebarikiwa na mtoto. Na kulikuwa na mumewe, ameitwa tu kwenye kitabu mumewe. Alitajwa tu akaitwa mumewe. Na sijui kwa nini kitabu kilimuita tu mumewe. Mumewe yuko wapi? Mumewe Mbugulu. Sio niambie mumewe Mbugulu yuko wapi jamani? Aha. Alikufa kwa ugonjwa wa pumu. Andika hapo katikati kando pumu ndio kumbuke. Walikuwa na ugonjwa wa pumu. Kwa hivyo hapa nimesahau mhusika yupi? Sihaba. Unakumbuka Sihaba? Sihaba walianza kuwa na nini? Sihaba akianza alikuwa mzuri, lakini akapatana na Sangilu, na yeye akawa anapenda pesa sana, si ndio? Sangilu akamtumia kwa kazi zake mbaya za ufisadi wake na akaimarika Sihaba. Kuna mhusika ambaye unaweza kuwa umesahau pale, hatujamtaja chia Mbwashu tumemtaja, si ndio? Kuna Mbaji. Mbaji na ni Mkule Mbaji. Pia Mafamba ambaye alikuwa anawatetea. Vizuri sana. Pia kuna umemwita nani? Sauni, Sangura. Kuna Mwamba. Au sasa ndio umetajwa majina. Si ni sawa? Aya, sasa tupige hatua kidogo ndio uelewe kabisa nguu za jadi. Huwa nasema hivi. Huwa ni wahusika na mandhari. Mandhari si ni sehemu ambazo wametembelea. Huwa nasema hivi. Unaona vile ukiwa shule ya msingi ulikuwa unachora Kenya. Sasa hii ndio Kenya sasa katika nguu za jadi. Si unaona hivyo? Na Kenya sasa, mji mkuu wa Kenya si ulikuwa Nairobi kitambo? Acha sasa hivi watu wanatafuta miji mikuu kila mahali. Si ilikuwa ni Nairobi? Hata umeandikwa kila mahali ni Nairobi. Watu wa nje ya nchi ya Kenya wanasema wanajua ni Nairobi, si ndio? Hizi zingine ni papara papara za mambo ya siasa. Sasa hii ni kama nchi Kenya na tulisema kuna Nairobi hapa, si ndio? Sasa kitabu hiki kinatokea nchi ya Matuo. Sasa Matuo ndio Kenya hapa. Si ni sawa? Nchi yote kama vile tuna Kenya kuna Matuo. Unaelewa? Na mji mkuu wa Matuo ni wapi? Taria. Kama vile tuna Nairobi. Nairobi yetu sasa hapa ni wapi? Taria. Si ni sawa? Kule mashinani kama huku sisi wote tunaishi, kulikuwa na jamii mbili. Kulikuwa na Wakule na wapi? Waketwa. Hizi ni jamii. Kumbuke hivyo. Jamii zote ziko katika mji wa Matuo, ndio jamii mbili kuu.
Kama vile tuna jamii ya Wamasai, Waluya, unaelewa? Sasa hizi ndizo zao mbili tu kuu katika nchi ya Matuo, kama vile tuna Kenya na kuna mji mkuu ambao ni Taria. Ukifikiria Taria fikiria Nairobi, si ni sawa? Alafu kuna Wakule na Waketwa. Si unaona Wakule na Waketwa? Hawa Wakule walitoka wapi? Munyuni. Munyuni. Munyuni sasa ndio vile huwa mnasema kwa lugha ya mtaani ushago. Si unaona Munyuni? Walitoka huko. Sasa kabla hawajaenda hawajakimbia huku Taria, Nairobi, Munyuni. Sasa kama vile watu wako huko Ngaa, si ndio? Huko ndio kwa walianzia Wakule Munyuni. Nao Waketwa walitoka wapi? Vizuri sana, walitoka Degoni. Huko ndio sasa kwao kule mashinani, kule bara. Kwao ni Degoni. Sasa hao Wakule, si unajua na ukabila. Rais ni wao, si ni Mtemi Lusilia. Wakaanza kupewa makazi kazi kubwa kubwa. Si rubani ni wa kwao. Ni nini? Sasa wakija sasa wamekuja Taria. Si wamepata pesa sasa. Wanaishi, unajua mtaa upi mzuri Nairobi? Ya wapi? Karen. Sasa huko mtaa ule mzuri huko Karen yao ni wapi? Wanaita wanaishi wote majuu. Unaitwa mtaa wa majuu. Si wao ndio wengi wako serikalini, si ndio? Wao ni wakwasi. Wanaishi majuu Taria. Sasa Wakule wakitoka kule kwao mashinani bara, wanakuja na wao wanaishi wapi? Matango. Si unakumbuka matango? Tunahitaji matango kwa Kikamba, ite kwa Kikamba pumpkin. Naitwaje? Pumpkin kwa Kikamba inaitwa nini? Ndio hii sasa, ndio hii. Sehemu hiyo kitambo ilikuwa ina matango mengi sana, ndio maana iliitwa hivyo, si ndio? Sasa ukijua hivi si kila mahali. Hizi ni sehemu zote za kitabu kyote. Sehemu ambayo sijataja labda ni huku kwa njia, wakati walikuwa kwenye barabara wakimuona nani? Sihaba, si ndio? Wakitembea barabarani tu ndio sijataja. Hadithi yote inatokea wapi? Hapa. Na kule kuna sehemu nyingine kule kwa pombe. Kuna mahali walienda kule Majalani, kuna Majalani na kuna ofisi ya Mshabaha, si ndio? Na kuna acha ofisi ya Mshabaha, kuna mahali kwingine.
Hata kuna majengo.
Kuna majengo. Nani anaishi majengo? Vizuri, nilikuwa nimesahau. Lonare anaishi majengo. Lonare, vizuri. Majengo. Kuna sehemu nyingine, kuna sehemu fulani nimesahau. Ni sehemu, wachana majalani. Utasema labda pale nje ya kanisa. Si wakati walienda kanisani? Si unakumbuka wakati hadithi inaanza pale wapi? Wakiwa pale kanisani, si ndio? Wako ndani, kuna ndani ya kanisa na nje ya. Unauliza umuhimu wa mandhari, lazima ujue sehemu zipi hizo. Na pia kuna wakati wa harusi. Si kuna kanisa ya Mtakatifu Marko? Pale kwenye harusi, hayo ni mandhari. Lazima ukumbuke. Nimekumbuka. Kuna hoteli ya Mpenda Bure na hoteli ya Satan. Mpenda Bure, Magwasha na Mrima walikuwa wanaenda kule. Vile mnasema vijana wa siku hizi kule kukatiana, walikuwa wanaenda kule kula. Na Mpenda Bure ni ya nani? Sangilu, si ndio? Alafu sasa Satan ndio sasa wakawa Sangilu ni mkwasi sana, anaenda kulala na nani huko? Satan Cheia. Unakumbuka mandhari yote. Lakini kumbuka kuna Ngoso alienda huko na kuna wakati pia nani alienda huko? Mashauri. Si ni sawa? Na wakati walikuwa wanaenda, alikuwa anampelekea hongo. Walikuwa wanamrudishia hongo Sangilu. So walimrudishia huko ambaye alikuwa amepea Mrima. Usisahau. Umekumbuka kitabu chote.
Naponda mali.
Ponda mali, si kule nilikuwa nakuuliza kule kwa kulewa. Kwa kulewa Ponda mali. Kuna sehemu nyingine wapi? Unaweza kusema. Si umesoma? Aya, kutoka pale Bembea maisha. Unakumbuka Bembea vipi? Familia Bembea, familia ni chache sana. Wahusika wa Bembea ni takriban wangapi? 14. Ni 14 tu. Tuanze na familia ya kwanza ya Sara na nani? Hii inakuwa rahisi.
Ni ya Sara na nani? Na Yona. Si ni hawa wawili wanajifungua watoto wangapi? Watatu, si ndio? Nani na nani na nani? Neema, Azna na Salome. Vizuri. Alafu Neema anaolewa na nani? Na Buju. Wanajifungua watoto wangapi? Wawili. Nani na nani? Mina na nani? Na Lemi. Alafu kuna familia ambayo tunatajiwa tu kidogo. Hii familia ya Dina. Dina mtoto wake anaitwa nani? Kiwa. Hatujaambiwa mambo mengi, lakini tunajua Kiwa pia na ndugu wengine. Tulitajiwa hao ndugu wengine tu, waliitwa tu ndugu wengine. Haya, kisha kutoka pale Buju tunajua wazazi wake. Si wametajwa wazazi? Wametajwa wazazi na nduguze, si ndio? Wakubwa wake wameitwa nduguze. Haya, kuna mhusika mwingine yupi tumemsahau? Kuna pale sehemu ya kunywa pombe wakati walikuwa kwa nani? Kwa Luka. Walikuwa kwa Luka wanakunywa pombe, walikuwa watatu. Kwa hivyo kuna familia ya Luka na nani mwingine? Na Beni. Beni. Na Beni mtoto wake anafanya kazi wapi? Kwa hivyo ana watoto. Anafanya kazi katika kiwanda cha nini? Cha mitambo. Alikuwa anasema ni injinia, akaambiwa hapana. Kiwanda cha kuku. Lakini ni nchini hapo ndio wametajwa. Nani mwingine tumesahau? Usisahau. Ah, jamani tulikuwa tumesahau. Ndiye huyo Kalasinga ni babake nani? Yona. Vizuri sana. Kuna mwingine? Bela. Bela tuliambiwa alikuwa na watoto. Si alikuwa anasema alifanya kazi sana mpaka hakuwa anaona watoto. Vizuri, Bela. Nani mwingine? Wamekamilika. Wamefika 14. Hesabu. Wamefika? Vizuri. Sasa tuende katika Mapambazuko ya Machweo na hadithi zingine. Kila hadithi pale unapaswa kusoma kwa mkao mmoja. Hata upaswi kumaliza 1 hour, unaelewa? Saa moja upaswi kumaliza ukisoma ile hadithi. Na hadithi pale ni ngapi? 13, si ndio? Na kwa hivyo usome hadithi, somo kwa mkao mmoja ndio usipoteze wahusika na mandhari. Na huwa wakati mwingi naangalia wahusika, na nikiangalia wahusika kuna hadithi ambazo ndio niweze kukumbuka, unakumbuka wahusika kwa rahisi. Kuna hadithi pale ambazo zinataja wahusika kwanza. Ni zipi? Sabina inataja mhusika, si utakumbuka hao wengine. Kuna hadithi gani? Toba ya Kalia. Si unakumbuka Kalia? Kuna bwana Kalia, Bikalia, si ndio? Alafu hapo ndipo unakumbuka nani mwingine? Tutaizungumzia peke yake. Unamkumbuka nani katika toba ya Kalia? Wakumbuki toba ya Kalia? Unaweza kuwa kila mmoja wapo nitakuonyesha vile unakumbuka kwa kasi. Pia kuna kifo cha Suluhu. Hizo hadithi tatu zimetaja wahusika. Kifo cha Suluhu nakumbuka, si ndio? Kwa hivyo ukianza kukumbuka hadithi hizi unaziweka katika makundi. Makundi. Kundi la kwanza unaweka hadithi ambazo zinaangazia vijana na matatizo ya vijana. Vijana na matatizo ya vijana. Kuna hadithi ambazo zinazungumzia vijana na matatizo ya vijana. Na pia wanazungumzia namna ya kukabiliana na matatizo hayo. Kwa mfano kuna hadithi ya Sabina, si ni matatizo? Sabina. Wahusika wengine katika hadithi ya Sabina, Nyamboke. Si mamake alikuwa anaitwa Nyamboke? Na ndugu yake, wakumbuke wote, ndugu yake anaitwa nani? Anaitwa Ombati. Ombati alikuwa na mkewe anaitwa nani? Yunuke. Na walikuwa na watoto. Mtoto ambaye tumetajiwa jina anaitwa nani? Mike. Na wale ndugu zao walikuwa wanasomea wapi? Shule ya Sacred Heart. Si unakumbuka? Umekumbuka hiyo hadithi. Lakini nani wengine wanatajwa hapo? Kuna babu na nyanya, si walikufa? Wanatajwa pia. Nani mwingine? Mwalimu mkuu, si anatajwa? Si alinunua maziwa?
Yeah.
Kisha kuna Ahadi ni Deni. Ahadi ni Deni. Wahusika ni kina nani katika Ahadi ni Deni? Nakupa ruhusa uangalie. Ahadi ni Deni, taja mhusika mmoja. Fadhumo, si unajua Fadhumo? Babake alikuwa anaitwa Bwana Halif. Fadhumo alikuwa na mjombake. Lazima ukumbuke hao wahusika. Mumewe Fadhumo alikuwa anaitwa Adan, si ndio? Adan alikuwa na mjombake ambaye amemlea. Babake Fadhumo anaitwa Bwana Khalif. Si nimekwambia hivyo? Unakumbuka. Na kuna mamake, kwa sababu mamake alifariki baadaye na wale nduguze ambaye alikuwa anaolewa ndio awaelimishe, si ndio? Unakumbuka mwalimu mkuu, kwa sababu mwalimu mkuu alikuwa anamuita pale ofisini amwambie, si ndio? Haya, hadithi zingine ambazo zinazungumzia vijana ni Toba ya Kalia. Toba ya Kalia. Na umeniambia unakumbuka nani katika Toba ya Kalia? Unapaswa kurudia tena usome. Kuna Bwana na Bi Kalia, si ndio? Aha. Mhusika mkuu anaitwa nani? Nitakupa ruhusa upekue pekue kidogo. Wanaitwa kina nani? Jack. Kuna Jack, si ndio? Jack Masumbuko, na alikuwa na wazazi wake, na kabla hawajakufa Bwana na Bi Kalia walikuwa wamempa nini? Walikuwa wamemhakikishia kuwa wataelimisha nani? Jack. Ni kwa sababu baadaye walishikwa na tamaa. Pia pale kuna Jane Kambo, si ndio? Si walikuwa katika kituo cha kufanya nini? Cha habari. Katika kipindi cha Nyumbani ni Nyumbani. Haya, rafiki ya Jack, mtoto wao anaitwa nani? Wanaitwa nani? Siri, Siri bin Kalia, Siri. Kwa hivyo unakumbuka hadithi yote. Kuna Nilitamani, hii utasahau. Nilitamani, Nilitamani, mhusika mkuu. Kumbuka hata Romeo, hata kama hutaki kukumbuka Tumaini, Tumaini, si ndio? Romeo, alafu alikuwa anamuonea gere rafiki yake anaitwa nani? Alikuwa anamuonea wivu rafiki yake ambaye anaitwa nani? Kumbuka rafiki yake, unapaswa kurudia ile hadithi ndio ukumbuke. Nina, si ndio? Nina na mumewe, si ndio maana alikuwa anataka mume mzuri kama wa Nina. Na alikuwa na rafiki yake ambaye alienda kuishi kwake na akaanza kuwa ni kama hamtaki pale, anamwambia amekula lakini hajakula. Rafiki yake alikuwa anaitwa nani? Rafiki ya Tumaini, wachana mtoto wake ambaye alikuwa amemwachia bibi kule kwao Kenya. Alikuwa na rafiki yake ambaye alienda kuishi kwake na akambebea, alikuwa anasema amembebea nini? Alimbebea kiondo, si ndio? Alisema hivyo, kikapu ambacho kilikuwa kimejaa vitu. Aha. Alikuwa anaitwa Jennifer. Usisahau Jennifer. Alafu ukikumbuka Romeo ambaye ni jini, si umemaliza hadithi? Na inatokea Tanzania. Kisha kuna Pupa. Pupa kuna nani? Mwakuona. Kumbuka mandhari ya Chenga Wezi. Yule mwanamke ambaye alimdanganya anaitwa nani? Bimtego. Wazazi wa Mwakuona wanaitwa Bi na Bwana na Bi Mtondo. Alafu kuna mwanamume Mkota ambaye alikuwa anakuja hapo kumshikashika naye anakataa. Mwanamke yule Mkota alikuwa anamkaribia. Kisha pale kuna Mashaka. Si unakumbuka Mashaka? Alikuwa anamwambia hata mimi nimepitia yale umefanya nini? Umepitia. Si ni sawa? Usisahau wale polisi ambao walikuwa wakiambiwa kuwa Mwakuona amepotea, waliambia Bwana na Bi Mtondo tafuta mafuta ya nini? Ya gari. Usisahau.
Kisha kutoka pale kuna hadithi, kundi la pili, hadithi ambazo ni zinaangazia ndoa. Zinaangazia ndoa na matatizo ya ndoa. Ndoa na matatizo ya ndoa. Na pia zinaonyesha namna ya kukabiliana na wahusika wanakabiliana na matatizo haya ya ndoa. Kwa mfano, Fadhila za Punda, hiyo ni rahisi. Wahusika ni nani? Wote wana nani? Ati nani huyo? Zote zinaanza kwa la. Si ni sawa? Kwa hivyo unaanza Lilia, nani mwingine? Luka na nani? Lee. Si Pastor Lee Imani? Pastor Lee Imani, Luka, Lilia, mamake nani? Mamake Luka si ametajwa? Hata mamake Lilia ametajwa. Alafu usisahau ule hawara ambaye alikuwa kwenye ofisi alikuja, si ndio? Na pia tunaeleza kuna hawara wengine walikuwa wanatembea na Luka gavana, si ndio? Ni kuhusu ndoa na matatizo ya ndoa. Pia kuna harubu ya maisha. Wahusika katika harubu ya maisha ni kina nani? Masi, Mama Masi, nani? Nilakosi. Nilakosi imegeuzwa tu, inapaswa kuwa Nicholas. Nilakosi. Badala ya kusema Nikolasi, wamesema tu Nilakosi, si ndio? Aha, kuna nani mwingine? Bosi. Bosi ametajwa, mtoto wa bosi, si ndio? Kuna mamake nani? Mhusika mkuu anaitwa nani? Kikwai. Kikwai, si ndio? Na kuna mama Kikwai, si alikuwa amepiga simu? Kwa sababu kuhusu fundi. Na kuna nani anaenda kuwakopesha chakula? Nani anawakopesha chakula? Vaite, si ndio? Na hata alienda kuazima chakula kwa bishop, si unakumbuka? Usisahau. Kisha kuhusu ndoa pia ya mwisho, hadithi ambayo inahusu kundi hapo, hadithi ya mwisho ni Kifo cha Suluhu. Ni kuhusu ndoa na matatizo ya ndoa. Kwa hivyo hapa kuna Bi Suluhu, Bwana Suluhu, si ndio? Haya, msichana anaitwa nani? Anaitwa nani? Usisahau, anaitwa nani? Kumbuka. Usisahau kabisa. Nakupa muda ukufungue, hakuna shida. Abigail, rafiki yake anaitwa nani? Natasha. Abigail, Natasha. Kuna bwana nani? Yule ambaye alipeana pesa za kupiga kampeni kwa Bwana Suluhu. Alikuwa anaitwa bwana nani? Oh, mtu hapaswi kucheka, unapaswa tu kukumbuka tu, si tunajikumbusha? Hata mimi usahau. Kumbuka kwenye barua hapo katikati. Anaitwa bwana nani? Sasa nitakwambia. Haya, utaangalia, acha nikwambie, utaangalia baadaye, nisikusumbue sana. Kisha kundi la tatu, kuna hadithi ambazo zinaangazia tamaduni na athari zake. Tamaduni. Tamaduni na athari za utamaduni. Ya kwanza ni Mzimu wa Kipwerere. Ni kuhusu tamaduni au unaweza kuziita mila na athari za katika jamii, athari zake katika jamii. Na katika Mzimu wa Kipwerere nakumbuka vizuri, kuna Salihina, kuna msimulizi, kuna Bisho, si ndio? Nani mwingine nimesahau? Bisho, aha. Ni hao tu. Ni mambo ya mila hapo na tamaduni. Pia kuhusu mila kuna Nipe Nafasi. Nipe Nafasi ni Afrika Kusini. Kuna nani? Moshe. Si kuna Moshe? Kuna Mkathini. Kuna Mama Kazili. Nani mwingine?
Tulikuwa tumeambiwa Mosha alikuwa na mke mwingine Afrika Kusini, pia ni mhusika. Hata Kalia alikuwa na wahusika wengine. Msimulizi ambaye huyo mtoto wa mama Kazili alikuwa na nduguze wengine ambao alikuwa ameacha, si ndio? Mkadhili ndiye alifariki kwa njia, unakumbuka? Haya, kwa hivyo hizo haya nne, kuna hadithi moja ambayo inaangazia mambo ya siasa, siasa na uongozi, msiba wa kujitakia, siasa na uongozi. Hii ni rahisi sana. Wahusika unawakumbuka. Wahusika, baba alikuwa anaitwa Sugu Senior, mtoto ambaye yuko anaitwa nani? Sugu Junior. Baba alikuwa anaitwa Zuzu Matata, mtoto anaitwa nani? Fumo Matata. Tipa, Fumo Matata. Kisha sasa hao ndio walikuwa katika uongozi. Kuna wahusika kama Machoka, Zuhura ambao wanatajwa, ambao sasa ni raia ambao wamepigia mtu wa kwao na wana shida, na pia Malenga anatajwa pale, Malenga. Tano, kundi la tano ni kuhusu pombe na madhara ya pombe, inaangazia madhara ya pombe na ni kila mchezea nini? Wembe, rahisi. Kila mchezea wembe. Wahusika wa kila mchezea wembe, kila mtu anajua kuna Tembo, mkewe anaitwa nani? Emi. Mkewe Tembo anaitwa Emi. Alafu kuna nani? Kuna Salim, si yuko pale hospitali? Haya, nani mwingine? Mtoto wa nani? Natasha, mtoto wa Natasha anatajwa. Tuna Mwanaheri, ni yule mwerevu ambaye alisema, aliandika ile barua, alimsaidia kuandika. Ange na akili, athari za pombe zinaonekana vizuri, angeona. Kwa hivyo Mwanaheri akamwandikia. Kuna Zawadi, watoto hao ni Zawadi na Riziki. Hawa ni watoto wa Tembo na Emi, ni Zawadi na Riziki. Kwa nini unasahau Anje? Anji. Kipenda mwite Angela. Angel. Kisha kundi la sita ni hadithi inaangazia maisha ya uzeeni ya mwisho. Maisha ya uzeeni, si ni mapambazuko? Mapambazuko ya machweo. Kwa hivyo hapa mapambazuko ya machweo nakumbuka nani? Makutwa, Makucha, mkewe nani? Saina dai vizuri. Mme walinda lango wako. Haya, jikumbushe ile. Kwa hivyo umeona sasa vile unakumbuka hadithi zote ukiziweka katika makundi, si ni sawa? Haya, tuingie katika ushairi.